Mheshimiwa, labda haikutii hofu kwa sababu moja ya mambo ambayo Nyalandu amesema kitakachofanya washinde Singida yote ni kwamba kutumia kwa ushawishi wa watu wawili akiwemo yeye kama mbunge aliyepita na mtu mwenye idadi kubwa ya watu wanaomwamini huko, lakini pamoja na mbunge Tundu Lissu. Wanasema watatumia hizo silaha zao mbili kuhakikisha kwamba wanachukua majimbo yote ya mkoa wa Singida. Wewe haulihofii hili?
Mimi siwezi kuhofia vitu vidogo kama hivyo kwa sababu moja, umaarufu wa Nyalandu wakati huo ulitokana na yeye kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tangu Nyalandu amejiondoa kwenye Chama cha Mapinduzi, hana umaarufu huo. Hiyo nguvu aliyokuwa nayo ambayo anadhani alikuwa nayo ni nguvu ya CCM, sio, haikuwa nguvu ya mtu, haikuwa nguvu ya mtu mmoja. Na wala yeye asijifananishe kabisa na Tundu Lissu. Nyalandu na Tundu Lissu ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa yeye alikuwa anashinda kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinakubalika na ndio kilikuwa kinafanya kampeni cha kumfanya yeye aweze kushinda, na kwa sababu CCM ilikuwa inaaminiwa alikuwa akishinda. Kwa hiyo asidhani kwamba nguvu hiyo aliyokuwa nayo ndani ya CCM ndio atakayokuwa nayo kupitia kwa Chadema. Sasa yeye ataendelea kusema hawezi kuzuiliwa kwa sababu hii nchi ni ya vyama vingi na wana uhuru wa kufanya wanavyofanya. Sasa hivi wanafanya mikutano yao ya ndani na kadhalika, kwa anaweza akazungumza lolote lile, lakini nadhani hata siku ya siku wananchi ndio watakapokuja kuamua, kwa sababu CCM imefanya mambo makubwa tangu uhuru, lakini kwa sasa kwa serikali ya awamu ya tano watu kama Nyalandu hawana nafasi kabisa kwenye uongozi wa wananchi kwa sasa.
Mheshimiwa,
Watu ambao amewaumiza wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini kwa zaidi ya miaka 17, ataenda kuwaeleza kitu gani? Ameondoka, wananchi wana shida ya maji, ameondoka, wananchi wana shida ya barabara, ameondoka, wananchi wana matatizo ya huduma za afya. Ana jambo gani jipya ambayo ataleta kwenye Chadema? Lakini ujiulize, hiyo Chadema tangu imeanza kuna wapi ambayo imejenga hata zahanati? Kuna wapi imejenga hata darasa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kubabaishwa na vitu vidogo kama hivyo. CCM iko imara na tutashinda.
sawa, umezungumzia kuna utofauti kati ya Tundu Lissu na Mheshimiwa Nyalandu. Labda mheshimiwa, hebu tueleze utofauti wao uko wapi kwa wewe jinsi unavyoona ukiwa kama mwanasiasa ambaye ni mbobezi katika mkoa wa Singida.
Mimi ningetamani hilo tulifanye, tulizungumze wakati mwingine, lakini ndio nasema nilichotaka tu ni kwamba ujue kwamba tofauti ya Lazaro Nyalandu na tofauti ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu ni kubwa mno, huwezi kuwaweka, they are not even compatible. Ni hivyo tu kwa sababu sasa wako kwenye chama kimoja sasa hivi, lakini huwezi kulinganisha uwezo wa Lazaro Nyalandu na uwezo wa Tundu Lissu.
Kwenye sekta gani labda mheshimiwa?